Kuna nyakati ambazo unastahiki tu kukaa kimya, hata iweje, unabudi kukaa kimya. Watu wengi huamini kukaa kimya ni udhaifu ama ni uoga, lakini haiko hivyo kwa nyakati zote. Kuna wakati kukaa kimya huonyesha ukomavu wa akili na busara katika kuyaendea mambo. Hizi hapa nyakati tano ambazo unatakiwa kukaa kimya. Kwanza, unapokuwa na hasira, kaa kimya. Unapopandwa na hasira kisha ukaendelea kuzungumza, kuna uwezekano wa kuzungumza jambo baya ambalo litakufanya ujutie maisha yako yote hata mara baada ya kushuka kwa hasira zako. Pili, unapokuwa kwenye mabishano, kaa kimya. Ni ngumu mtu kukusikiliza na kukuelewa kile unachotaka kukizungumza pindi ambapo kila mtu anapambania nafasi hiyo kwa kupaza sauti yake. Tatu, kama hujaulizwa, kaa kimya. Usijielezee ama usielezee jambo lolote ambalo hujaulizwa. Kutokana na kujielezea mara kwa mara, hata katika nyakati ambazo hujaulizwa, itakupelekea watu kukujua zaidi na hata adui zako kupata njia ya kukudhuru. 4, kama hujui ukweli halisi wa jambo fulani, kaa kimya. Neno lako moja linaweza kuleta matokeo makubwa zaidi ambayo hujayadhania. Hivyo, kama ukijaribu kulizungumzia jambo wakati hujalifahamu kwa uzuri na kukupelekea kutoa taarifa nyingine ambazo hazina ukweli, huenda kuna madhara makubwa yakatokea kutokana na maneno yako. La tano na la mwisho, unapokuwa na furaha sana, kaa kimya. Unaweza ukafurahi sana na ukaongea mambo mengi ambayo mengine hayapaswi kujulikana na wengine, au ukaahidi jambo ambalo kiuhalisia huwezi kulifanya jambo hilo, kitu ambacho kinaweza kukupelekea kuvunja nyoyo za watu wengine kutokana na ahadi ya uongo ambayo ulikuwa umeiweka wakati ukiwa na furaha. Na hizo ndo nyakati tano ambazo hustahiki kuzungumza chochote. Tukutane wakati mwingine kwa ajili ya kuendelea kuleteana mambo mazuri zaidi. Unaweza kutufuatilia katika akaunti zetu za Instagram kama Man Media TZ, lakini pia Facebook kama Man Media. Mimi ni Nasbu Mayunga. Bye bye.